Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate atafuatiwa na Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi mchana huu kuchangia hoja ya hotuba ya Waziri Mkuu. Kwanza naunga mkono kwa 100%. Pili, naomba nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye maeneo ya jimbo la Tunduru Kusini na Tunduru kwa ujumla kwa miradi ya afya, elimu pamoja na miundombinu ambayo imerahisisha maisha ya Watanzania kwa maana wakazi wa Tunduru Kusini. Pamoja na shukurani hizo, nitaongea mambo matatu. Jambo la kwanza ni swala la kilimo, jambo la pili swala la elimu, na la tatu miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru Rais wetu kwa kutupatia mahindi ya bei nafuu kwa wilaya ya Tunduru. Baada ya maombi yetu kupelekwa kwenye RCC, tunashukuru tulipata mahindi na yamesambazwa kwa kiasi kikubwa katika eneo letu. Ila tunaomba nafasi hii kwa safari ijayo uweke utaratibu tofauti ulivyofanywa sasa. Njaa iko vijijini, yale mahindi yalikuwa yanapatikana kijijini, mjini peke yake. Mtu anatembea zaidi ya kilomita 80, zaidi ya kilomita 100 kufuata kilo 10, kilo 20 ya mahindi ambayo kwa kweli ilikuwa ni gharama kubwa. Ni afadhali wangeendelea kununua mahindi yale 1500 kule vijijini kama ilivyokuwa. Kwa hiyo tunaomba safari ijayo utaratibu haya mahindi kupeleka kwenye centers huko vijijini ili iweze kusaidia kupata kwa bei nafuu, angalau kwa kuongeza nauli kidogo, ili wenzetu wale waweze kununua kwa bei rahisi kidogo. Lakini hii ilitokana na uzalishaji kupungua wa msimu wa mwaka uliopita, na sababu kubwa ilikuwa ni changamoto ya mbolea. Lakini tunamshukuru tena Rais wetu kutoa ruzuku ya mbolea katika mazao yetu ambayo yanazalishwa wilaya ya Tunduru. Lakini bahati mbaya na hiyo mbolea nayo imekutana na changamoto ambayo serikali tunaomba tuifanyie kazi, kwa sababu mbolea ilikuwa inapatikana mjini. Vijijini huko hakuna centers za kupata mbolea. Bahati mbaya tuliweka utaratibu wa kutumia viongozi wetu wa vijiji na kata, na hao nao wakatumia ile fursa, wengine wamekimbia na hela za wakulima. Sasa naomba serikali safari ijayo kwenye mfumo huu waangalie kuweka centers kwenye vijiji huko, kwa maana ya kata au makao makuu ya tarafa, ili wakulima iwe rahisi hata kwenda kwa baskeli kufuata ile mbolea kwenye maeneo hayo. Jambo hili litarahisisha maisha yetu, yatakwenda vizuri. Lakini pamoja na hii mbolea kupata, kwa upande wetu wa Tunduru, kwa kweli hali ya mvua mwaka huu haikwenda vizuri. Tunaomba serikali ifanye chini juu, msimu ujao uanze kununua mahindi haya kuhifadhi mapema. Tunategemea inawezekana kuna maeneo mengine kutokana na ukame uliojitokeza mahindi yatahitajika tena ili kunusuru maisha ya Watanzania. Jambo lingine kwenye kilimo ambalo nilipenda nishukuru ni swala ya kupewa pembejeo za korosho bure. Jambo hili kwa jimbo letu la Tunduru Kusini na Tunduru kwa ujumla, tunaishukuru serikali. Imefanya kazi kubwa, imesambaza pembejeo za korosho bure, lakini kuna changamoto ambazo serikali nazo zinatakiwa zifanyie kazi. Mfumo uliotumika kweli ulikuwa ni mzuri, lakini umeleta mwanya kwa wajanja kununua, kuchukua zile salfa na kuziuza maeneo mengine tofauti na utaratibu ule ambao umekusudiwa. Tunaomba serikali iangalie upya namna ya kugawa salfa na pembejeo za maji kwa wakulima badala ya kutoa kama ilivyokuwa sasa, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata kulingana na uwezo wake wa kuzalisha. Kilichopo sasa, mzalishaji mkubwa anapata mifuko 4 ambaye inashindwa kumsaidia kupata tija kwenye shamba lake. Na baya zaidi, wajanja wetu kwa maana ya wafanyabiashara, baada ya kuona serikali inaleta salfa bure, wengi hawakuleta ile salfa. Kwa hiyo wakulima wanahangaika kupata salfa ambayo hata kwa kununua kwa keshi inashindikana. Kwa hiyo ni vizuri sasa kuangalia utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba wakulima hawa ambao wana uwezo wa kununua salfa wenyewe wapewe utaratibu wa kuweza kuwasaidia na wao waweze kupata ili uzalishaji uongezeke. Na ukiangalia takwimu ya mwaka jana uzalishaji umepungua sana. Hoja kubwa ilikuwa ni kwanza kucheleweshwa kwa hizo pembejeo zilizokuja, na pili nyingi zilizokuja ni ngeni. Matumizi yake yamekuwa ni tofauti na yale ambayo wamezoea. Kwa hiyo ni vizuri serikali nalo liangalie kuleta zile pembejeo ambazo wakulima wetu wamezizoea ili wasio wageni kila mwaka kwa ajili ya kuzitumia hizo pembejeo kwenye mashamba yao. Jingine ambalo nilikuwa napenda nizungumzie ni swala la elimu. Tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba kuna miradi mingi ya elimu imeenda kwenye shule zetu za sekondari katika maeneo yetu. Lakini pamoja na shule hizo kujengwa, tumepunguza kero kubwa ya madarasa kwenye secondary schools. Ila changamoto kubwa sasa imebaki kwenye shule za msingi. Ukiangalia jimbo la Tunduru Kusini na Tunduru kwa ujumla, shule nyingi zijengwa katika miaka ya 75 80. Madarasa yaliyokuwa mengi ni mabovu, yanajiuliza lini uwe watoto. Sasa tunaomba sana serikali, miradi kama ile ya secondary school basi irudi chini kwenye shule za msingi, waongeze madarasa, waongeze vyoo, waongeze nyumba za walimu ili kuhakikisha kwamba elimu ile inaleta manufaa kwa wananchi wetu, kwa sababu mazingira ya kufundishia yasipokuwa mazuri, maana ya kwamba watoto wetu wataendelea kufeli kama walivyozungumza wazungumzaji waliopita. Miaka ya nyuma tangu elimu bure ilivyoanza, madarasa watoto wamekuwa wanajiandikisha kwa wingi, madarasa ni yale yale. Uwezekano wa kuaccommodate wale watoto wote kwenye madarasa yale inakuwa ni ngumu sana. Kwa mfano shule yangu mimi ambapo nimesoma shule ya msingi Semeni ina watoto 1160, madarasa yako 6. Kwa hiyo inalazimika watoto waende kwa shifti. Walimu wako 6. Inalazimika vile vile wengine wasome upande wa pili, wamegeuka upande wa pili, wengine wamegeuka upande mwingine. Sasa jambo hili nadhani tukitilia nguvu kwenye shule za msingi kupeleka miradi ya ujenzi wa madarasa itatusaidia kupunguza kero hiyo ya wakaji watoto wengi kwenye darasa moja. Uwezo wa halmashauri yetu kwa kweli ni ndogo. Tunajitahidi. Kwa mfano Tunduru tumeanzisha mfuko wa elimu ambao kila mwaka tunapata zaidi ya milioni 600 700 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya elimu. Lakini tuna shule zaidi ya 150, milioni 600. Ukiangalia kama tunajenga darasa moja kwa milioni 15 20, maana yake kila mwaka tutajenga madarasa yasiyozidi 30 au 35. Kitu ambacho kwa shule 157 hatutaweza kumaliza kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee na jitihada zake za kutafuta fedha kwa ajili ya kuboresha madarasa ya shule za msingi. Swala la ujenzi. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Swala la ujenzi, tunashukuru serikali imejitahidi kuboresha barabara zetu. Barabara ya kutoka Mtwara Tunduru mpaka Mbamba Bay tunashukuru inafanya kazi, imekamilika. Lakini kwa sasa tunakumbana na changamoto kubwa ya malori mengi yanayochukua mkaa kutoka Ngaka. Barabara hii iko hatarini kuharibika kwa haraka. Ili kuimarisha barabara hii, basi ninaomba ule utaratibu wa Mtwara Corridor kwa maana ya reli kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay na matoa yake ya Ngaka na Liganga basi iendelee. Miaka ya nyuma tumeambiwa tunaendelea kujenga kwa PPP, lakini hakuna dalili zozote zinazoonyesha kwamba mradi huu utaanza kujengwa kwa njia ya PP. Lakini bado kuna wazabuni wengi au wawekezaji wengi ambao wameonyesha nia ya kutaka kujenga reli hii kwa PPP. Lakini bado reli hii ina mafaida kubwa kwa sababu Liganga na Mchuchuma itakavyoanza, sehemu kubwa ya kusafirisha mazao au kusafirisha makaa na hayo mawe ni barabara hii, ni reli hii ambayo itasaidia kwa asilimia kubwa. Kwa sababu wasiyejua makaa ya mawe ni mawe kweli kweli ambayo si rahisi yakasafirishwa kwa mwendo wa kawaida, ambayo itachukua kwa muda mrefu. Na wale wanaoona barabara ya Dodoma Iringa, sasa hivi kuna malori mengi sana ya kutoka Kenya, yanatoka Uganda, yanatoka Rwanda, yanaenda kubeba makaa ya mawe Songea. Hili jambo kwa kweli kama tungekuwa na lami Kama tulikuwa na ile reli ingeanza kusaidia kupunguza hii adha. Kwa hiyo tunaomba sana serikali, swala la reli ya kusini Mtwara mpaka Mbamba Bay na matawi yake mawili, basi mliweke katika hali ya kuhakikisha kwamba inafanikiwa hii PPP, muendeshe kwa haraka ili iweze kusaidia kuinua uchumi wetu kwa upande wa kusini. Lakini bila kusahau barabara yetu ya kutoka Mtwara Pachani.
Kengele ya pili imegonga Mheshimiwa, sekunde 30, malizia.
Asante, naomba serikali ikumbuke barabara yetu ya Mtwara Pachani na Rasi kwenda Tunduru mjini. Upembuzi yakinifu ulishakamilika kwa muda mrefu, basi tunaomba kwa kuwa watu wengi wanakaa katika maeneo yale, basi mtusaidie hii barabara ijengwe kwa haraka ili kuinua uchumi wa watu wa jimbo la Tunduru Kusini na watu wa Namtumbo. Asante sana kwa nafasi hii na kushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana.